Bwana Yesu apewe sifa. Twende tuangalie somo letu. Yesu ndiye mkuu wa agano la kweli. Yesu ndiye mkuu wa agano la kweli. Agano la kweli maana yake kuna agano kivuli na agano halisi. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye mkuu wa agano la ulimwengu wote. Tunasoma wapi? Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hapo jifunze kuelewa, kuna mambo mawili. Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli ilikuja kwa nani? Kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa ujifunze uweze kuelewa, Mungu alikuwa mkuu wa agano kivuli la wana wa Israeli. Hili agano ambalo Mungu alimpa Musa, ambao ni Torati, yeye ndio alikuwa msimamizi. Mungu alikuwa msimamizi. Hili lilikuwa ni agano kivuli, maana yake lilisimama baada ya kuna agano halisi linakuja, kuna agano halisi linakuja. Sasa lile agano halisi ambalo linalokuja, maana yake ilipaswa agano kivuli litangulie. Amen. Kwa lilipaswa agano la muda litangulie. Kwa agano halisi lilikuja, ambalo hili agano kivuli msimamizi wake alikuwa ni nani? Msimamizi wa agano hili alikuwa ni Mungu. Kwa Mungu ndiye alikuwa msimamizi wa agano la wana wa Israeli. Ndio maana unaweza kuona kwamba walikuwa wakiomba moja kwa moja, Mungu alijibu moja kwa moja. Wakilia, Mungu anasikia moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa msimamizi wa agano. Sasa ndio maana neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo. Maana yake kuna maagano mawili, agano la neema, nasema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa nani? Wa Kristo. Sasa Yesu alishughulika na mataifa, Yesu alishughulika na mataifa yote, lakini agano la Mungu lilishughulika na taifa moja tu. Agano la Yesu ndilo agano bora na halisi kuliko agano la Musa. Waebrania 7:22. Uweze kujifunza hapo, uweze kuelewa kwamba Yesu anakuja, agano hili linashughulika na mataifa yote, lakini agano la Mungu lilishughulika na wana wa Israeli na taifa moja tu la Israeli. Lakini agano la Yesu ambalo ndilo bora zaidi kuliko agano la kwanza, lenyewe linakuja kushughulika na mataifa yote. Ndio maana wewe leo Mtanzania, ndio maana wewe leo Mkuria, ndio maana wewe leo Mnyilamba, ndio maana Mchina, Mwarabu, tuna sisi tunapata hiyo neema ya kupata wokovu. Kwa hiyo jifunze weze kuelewa agano la Mungu lenyewe lilishughulika na nini? Na wana wa Israeli peke yao. Sasa agano kivulilo, agano halisi ambalo ndilo bora zaidi, lenyewe linahusika na watu wote. Ndio maana awe maskini, awe tajiri, awe kilema, awe kipofu, na yeye yumo ndani ya hilo agano. Kwa Yesu ndiye mkuu wa agano la kweli. Amen. Waebrania 7:22, neno la Mungu linasema hivi, sikiliza. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Unaweza kuona Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti, wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usiondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Unaweza kuona neno la Mungu unaposema. Kwa hili lilikuwa bora zaidi, hata makuhani wale walikuwa nakufa, lakini sasa agano hili kwa sababu yeye yuko hai, ndio maana hili agano ni bora. Kwa nini ni bora? Kwa sababu lile la kwanza lilikuwa ni la mauti. Agano la kwanza lilikuwa ni la laana, lilikuwa ni agano la kushindwa. Ndio maana hata wana wa Israeli hawakuweza kulitimiliza agano. Ukisoma Biblia Zaburi 78 ukianzia 10, maana yake hawakuliweza lile agano, lilikuwa ni gumu. Torati zilikuwa ngumu kwa wana wa Israeli, hawakuweza kuzishika. Kwa hiyo ndio maana wakafa, wengine hawakuweza hata kufika Kanaani, wakafia njiani. Maana yake ilibidi wale waliozaliwa ndio wakaanza kusimuliwa habari za hilo agano. Sio, unajifunza kuweza kuelewa mpango wa Mungu ilikuwa wasife. Maana yake kila ambaye aliyezishika amri wangeenda na watoto wao pasipo kufa, wasingefia njiani. Kwa nini sasa lile agano lilikuwa la mauti? Ukizishindwa torati kuzishika, ukivunja torati hata hii moja, wewe ulikufa. Kwa maana yake agano lile halikuwa agano la uzima, bali lilikuwa la mauti. Ndio maana hili sasa Yesu Kristo anakuja anaiharibu mauti. Ukisoma Biblia wa Korinto 15:55 ukisoma, maanake anaiharibu mauti alafu anaufunua uzima. Ujifunze sasa uweze kuelewa. Ukisoma Timoteo anasema aliibatili mauti akafunua uzima. Maana yake nini? Maana yake ujifunze kwamba agano hili ni kwa nini ni bora? Kwa sababu hili agano sio la mauti, ni agano la umilele, ni agano la uzima. Amen. Uweze kuelewa, ujifunze. Kwa ndio maana sasa agano, ukisoma Biblia, hebu ngoja tusome Waebrania 8 mstari wa 6. Neno la Mungu nasema maana awahurumupo asema, angalieni siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Unaweza kuona neno la Mungu linavyosema. Kwa hili agano sasa ni agano la nini? La neema. Nini maana ya neema? Neema maana yake ni Mungu kuamua kuingilia kati yeye mwenyewe, baada maana yake alitumia nguvu zake, uwezo wake, sio jitihada tena za mtu kujitahidi kwamba nishinde dhambi, kujitahidi niishike sheria. Maana yake Mungu akaamua kumtoa Yesu Kristo, dhambi ikahukumiwa kupitia Yesu Kristo, ili kwa njia ya imani wewe uwe haki ya Mungu. Ndio maana sasa mara ngapi unajitahidi uishinde dhambi na shindikana? Kwa hiyo dhambi tunaishinda kwa njia ya imani. Utaweza kuona dhambi unaishindaje. Tunakuandalia somo zuri kabisa hapa, tunajifunza mkuu wa agano jipya ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo Yesu ndio mkuu wa agano jipya. Kwa nini ni mkuu wa agano jipya? Kwa sababu dhambi alihukumu kupitia mwili wake. Kwa hiyo sasa kama dhambi ilihukumiwa kupitia mwili wake, sasa ndio maana ujifunze kuelewa kama dhambi alihukumu kupitia mwili wake, maana yake kwamba anapokutazama wewe haioni dhambi ndani yako, haoni mauti ndani yako, yeye anaona uzima. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa, amwaminie yeye amepita kutoka mautini ameingia uzimani. Maana yake uko ndani ya uzima, uzima wa Mungu uko ndani yako.
Yaani maana yake wewe una uzima wa Yesu. Ule uzima wa Yesu unao, uko ndani yako kupitia imani ya kumwamini yeye, maana yeye ni uzima. Amen. Kwa hiyo mkuu wa agano hilo ni nani? Ni Yesu. Agano letu sio kivuli, ni agano halisi, ni agano la utimilifu. Kwa hiyo ndio maana kama Yesu alivyo na wewe ndivyo ulivyo. Unapomwamini Yesu na wewe unakuwa una asili ile ile, maana yake umetimilika, una uungu, maana yake wewe ni Mungu, una asili ya kiungu ndani yako. Kwa hiyo magonjwa sio sehemu yako ya maisha yako kama mwamini uliyemwamini Kristo Yesu. Kwa nini? Ni agano, msimamizi ni Yesu. Amen. Yohana, ukisoma Biblia Ebrania 12 na ule mstari wa 24, neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema hivi: wasalimuni wote wenye kuongoza na watakatifu wote, hao walio wa Italia wasalimu. Neema na iwe nanyi nyote. Umeona neema.